Bwana asifiwe tena. Nataka toa shukrani kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu alikuja siku ya kwanza, siku yenye niliona yeye ni siku ya kwanza, na tangu nilikuwa nimepitia, nilikuwa nimefanyia mimi operation ya kwanza kwa Alwara, akatoa vitu yenye nilikuwa nimemea kwa tumbo. Haya, kurudi kukaa kwa nyumbani, nikakaa karibu one month kidogo, blada ya maji ikakuwa mbaya. Nikarudi kwa Alwara, nikamwambia Alwara, hii ni nini tena? Alwara akaniambia hii tena mpaka itabidi urudie tena kwa Mushi operation, alafu tutengeneze mzuri. Kumbe watu wenye walikuwa wanafanyia operation ya kwanza alikuwa watoto ya Pigme. Sasa hakujua vile inatoa, sasa ndio koroga vitu yote kwa tumbo. Nikamwambia Alwara, sasa wewe utagharamia hii kwa sababu ulikuwa wewe. Alwara akasema system ya NHIF yenye ulikuwa unatumia amechukua, watu wa NHIF wamechukua system. Sasa watabidi kama uko na 100,000 tena tukurudie mbinguni. Nikaenda kwa hospitali district. Nikapata Dr. Kenei. Dr. Kenei akaniambia, hey, operation tena. Na sio hapa, ni Eldoret. Nikaomba Mungu, akasema enda Eldoret. Nikaambia sasa Eldoret nitaenda tumia namna gani na sina pesa. Akasema wewe na NHIF, nikamwambia ndio. Akasema wewe huko unatumia NHIF. Tukaenda akaandikia mimi karatasi. Akasema usikae siku tatu hivi, amekuwa mbaya. Nikakuja nyumbani nikaomba Mungu yangu, nikaambia Mungu, wewe ndio uliumba mimi na wewe ndio utajua mwili yangu yote. Nikarudi nikaenda Eldoret. Kufika huko nikaenda akaandikia mimi niende Kainokea. Huko Eldoret sasa mwingine. Kufika huko akasema kweli, akaona mimi akasema, mama, wewe kuna 1,000 ya kuonea wewe? Nikamwambia sina, sikuwa najua hata kumbe ni 1,000 tena. Niko na NHIF. Akasema leta NHIF yako, akaingiza kwa mashine. Akasema hii pesa yenye iko hapa ni 100,000. Na hiyo 100,000 ndio tunataka. Na huwezi kutoa 100,000 hiyo system ibaki bure. Mpaka utarudi nyumbani na uende ukae siku mbili tatu hivi urudi tena. Enda weke 7,000 ndani ndio utakuja kutoa ingine inabaki kwa ndani. Nikamwambia sawa. Na uko na 1,000 kupatia daktari wa kuona? Nikamwambia sina. Wamama yenye ilikuwa reception hapo wakaniambia sasa kama huna 1,000 utarudi. Nikamwambia sasa nirudi namna gani? Nikakuja nje nikanyamaza kwa nje, sasa leo naenda. Kama vile saa 10 nje hiyo. Nikaita mwingine yenye alikuwa anakuja kukua mkubwa, nikamwambia unionyeshe mkubwa hapa. Nikasema unaona mlango fulani hivi hivi. Enda kabisa na usiongeleshe hiyo mama hiyo tena. Enda kabisa, pita kabisa kwa hiyo mtu. Nikasema nikakuja polepole nikaona mlango hiyo mtu naenda ndani, mzungu nafuata yeye na mimi ndio hiyo nafuata tena ndani. Wao keti chini naangalia mimi nataka nini? Nikaambia mimi nakuja kabisa. Nikapiga magoti. Nikaambia mimi mgonjwa na sina chochote. Sina hata 1,000 yenye wanasema nataka kuona mimi. Hey. Na mzungu naambia huyu what? Anasema wao, akaambia ngoja tuambie. Nikaeleza huyo, alafu akaongelesha mzungu. Mzungu akawacha kitu yake iweke chini. Sema kuja kuja enda kitanda. Nikaenda kitanda akaangalia mimi akasema basi. Sasa rudi nyumbani, uweke pesa kidogo urudi kuje. Ameangalia mimi tayari. Bwana asifiwe.
Bure.
Unaona sasa Mungu nilifanya maajabu kubwa. Nikarudi sasa nyumbani. Nikakuja kaa kidogo, nikaenda kanisa, nikaambia watu washiriki yangu iko hivi hivi. Kila ya kanisa akaandika mabarua, akaambia makanisa, wakasanyia mimi. Akasinyia mimi akaweka kwa nini hiyo sasa wiki moja naisha au anapiga simu. Sema mbona ulikaa sasa hivi umekaa sana? Nikaambia nakuja. Nikaenda. Kufika huko nikaenda na mtoto nikasema sasa leo ni maneno yote mtoto ataenda chunga mimi. Kufika huko akasema hapana. Hapa watuchunge watu hawezi kubali mtu achunge mtu. Sisi peke yetu tufanye kazi yetu. Akaambia mtoto rudi nyumbani. Wekea tu credit ya 100 iko namba sasa hapo kando na kitanda iko hapo. Ukisikia kitu mbaya unapiga simu kwa hao.
Akamalizia mimi nikakaa kwa one week nikarudi. Kurudi sasa nikakuja kama mwezi mmoja kwa nyumbani. Nikasikia tena kiuno yenye ilikuwa hata siamuki. Nikiamuka tu nashika inabidi nishike kitu kingine alafu ngine alafu ngine ndio nifika hapo nisimame. Sasa nikanyamaza. Kifua. Nitaka kufanya kitu hakuna, ninasikia kabisa mbaya kabisa mbaya sana. Nikasema Mungu saidie mimi. Sasa huyu Sara akasema kuna mtumishi anakuja, nakuja kuombea sisi. Sara anakuja kabisa. Nikamwambia sawa, niko tayari. Nikaenda kwa nyumba ya mtu huyo, akasema atakuja na hakuna mahali ingine atakuja, atakuja mpaka hapa. Nikamwambia sawa. Sasa nikakuja sasa na roho moja. Nikasema leo kabisa ndaamini kila kitu atatendeka katika jina la Yesu. Sasa nikafika huko. Huyu mtumishi akakuja. Mungu akubariki kwanza. Kubariki wewe kwa sasa kwa nyumba yako. Kutoka mguu mpaka kwa boma yako yote. Nikakuja sasa tukaomba. Sasa kila mtu naambia sasa mtumishi vile inakaa kwa vile tu mwili yake ni nikaeleza yeye. Nikaeleza yeye. Nikasema, akasema hiyo mtapona katika jina la Yesu. Nikaambia kifua na kiuno ndio nashinda mimi. Ile maneno yote ya operation yote yameisha, lakini hii ni shida ni kiuno na kifua. Wacha nakwambia washiriki yangu aliniombea na mimi nilikuwa siamuki, nilikuwa nalala mpaka saa 2 saa 3. Akaombea mimi nana nilishika imani nikapona katika jina la Yesu. Nilipona kabisa. Hata saa hii naamka saa 11 na mimi nafanya kazi ya nyumba yangu. Mimi nafanya chochote kile mimi nataka.